Jambo la kwanza nataka niseme kuna kitu kinaitwa shukrani. Hebu sema shukrani. Ongeza sauti, mwambie jirani yako shukrani. Shukrani ni nini? Na watu wengi hawana uelewa juu ya vitu hivi kinachoitwa shukrani. Na ndio maana kuna watu ambao wamebarikiwa sana lakini wamedondoka mapema sana. Kuna watu wamefanikiwa sana katika kila wanachokianzisha, lakini kwa sababu hawakuelewa katika eneo la shukrani, maisha yao yamegeuka na kurudi kule ambako yalikoanzia. Ndio maana kuna mtu unashangaa umebarikiwa, lakini maisha yako yanaota ndoto za kule kijijini. Maisha yako yamebaki kule kijijini kwa sababu maisha uliyoishi ya mafanikio hayajawahi kufanyiwa shukurani. Haujawahi mtukuza Mungu kwa jinsi ambapo umefikia. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi wanakidharau sana. Watu wengi hawakumbuki kumshukuru Mungu hata kwa uhai waliopewa. Watu wengi hawakumbuki kumshukuru Mungu hata kwa kuvuka mwaka. Tuko hapa, kuna watu wamekaa mwaka mzima na wameingia kwenye mwaka mwingine, hawajawahi kumshukuru Mungu. Na Mungu amebaki kutizama, lakini kumbe utukufu wa Mungu unatoka kwenye vile vitu ulivyobarikiwa na Mungu.